Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli thabbit lisani wa qalbi wa nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tushukuru Mwenyezi Mungu tukiwa hapa Chandimu, ambao ni ada yetu ya kupita hapa Chandimu, haswa kwa sababu ya kuwatembelea ndugu zetu na wapenzi wetu, na tunaona kazi ya msikiti unavyoendelea, na bado tutarajia inshallah Mwenyezi Mungu ataukamilisha, kwa sababu tulipokuja ilikuwa hakuna chochote. Sasa alhamdulillah umekwenda, muona kitu katika kupaua, na inshallah tutarajia Mwenyezi Mungu afanye pesi tukamilishe inshallah. Kwa hakika tutazungumza machache kwa sababu takwenda Mchoya, takwenda Kamame, pengine takwenda Laini wapi, kwa kama vijiji vitatu hivi vinne. Lakini tumefurahi kwa mapokezi na tumefurahi mahali kama hapa kwa kuwa msikiti kama huno umetabarukiwa na babu yetu Masjid Sharif Said. Masjid Said kwa sababu hunu Muharram ndio mwezi wake Sharif Said. Mwisho wa Muharram ndio yeye alofariki. Na Sharif Said ndio mtu aliyofanya kazi kubwa hasa Uganda, Tanzania, Kenya, lakini zaidi alipalalia Uganda. Mzee wetu alipalalia Tanzania. Sheikh Said katika Uganda ameweza kuwasilimisha kabila mzima. Kwa Uganda kuna kabila inaitwa Waluru. Hasa ilikuwa hakuna Muislamu hata mmoja. Lakini Sheikh Said akafanya bidii na akafanya bidii mpaka kabila mzima Waluru akasilimu. Leo akwenda katika kijiji kimoja cha War. Akifika pale kuna rafiki yake, yeye alikuwa atakwenda Arua, akapita kwa War sababu gari limeharibikia kama ilikuwa ni kheri. Akapambana na rafiki yake bwana mmoja katika Barabu Bulushi Haji Khamis Musliman. Alipopambana naye hapo War, akazungumza naye akampokea, wakazungumza. Sheikh Said akamwambia, je, hapa kuna Uislamu? Akamwambia hakuna na wala hawataki Uislamu. Akamwambia nyinyi ndio hamtaki kuapa, lakini hakuna kata Uislamu, nyinyi hamtaki kuapa. Akamwambia ngoja. Akafanya dawa gani? Akamwambia wewe una maduka mawili, ili moja nikodi mimi, nikodishe mimi. Yani akaona dawa yake ni kibiashara, ili atapata watu wa taslimu. Akachukua duka akatia mali Sheikh Saidi akaanza kuuza biashara pale, lakini duka lake likawa ni la ajabu. Anayekwenda kununua kitu, akinunua kimoja anapaa ziwili. Ukinunua sukari utapaa majani, kununua majani utapaa sukari, utapaa maziwa. Yaani ukinunua kitu moja lazima kwenda cha pili. Basi watu wakapenda sana. Unajua binadamu wanapopenda bure, eh? Kwa watu wanakwenda wenda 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 wenda. Basi wakaenda wafanya walingania. Bali watu wakaona sio kwa kuuzia tu na kula kwa kila na wao Sheikh Said. Bali Waarabu pale kwa na ubaguzi, kwa kama ni Afrika watu weusi, yakahula na wao. Mwisho akawalingania wale wazee wasilimu. Wale wazee akamwambia, sisi tutakuwa watu wazima, sisi hatuwezi kusilimu, lakini tutakupa watoto wetu wasilimishe. Akamwambia hawa watoto ndio wataka mimi, hawa watoto ndio nataka mimi. Akaanza akawasilimisha watoto, akawafundisha, akaleta imamu kutoka Lamu huko, akachukua wanafunzi pale akapeleka Lamu. Yani akaanza kufanya connection na kuwasilimisha. Basi ile baraka ya dawa yake wakasilimu kijiji kizima, Waru wakasilimu. Sasa kuna nyumba zaidi ya 350 wote ni Waislamu. 350. Lakini watu waliosilimisha zaidi ya 500,000 kwa sababu ya dawa.
Alisilimisha kwa sababu ya tabia na kuwapenda. Siku nyingine tulifanya maulidi mahali kwenye msikiti. Sasa alipofika wakati swala akasema tusiswalini msikiti, tuswalini nje, na sio kwa Waislamu wako pale. Sheikh Saidi akatoka nje pale akaswali. Waliposwali wale wasiokuwa Waislamu wakaanza kuwacheka, make cheka, ona kama wainama warukuu wasujudu, cheka tu. Baada ya swala Sheikh Saidi akainuka akatoa khutba. Sasa akawaeleza swala sio kwa Qur'ani na kwa hadithi, swala kwa vitabu vya nyuma vya Biblia zile Bible. Akaeleza swala katika kwa kuwa Nabii Isa aliswali, Zakaria aliswali, ziko katika Qur'ani za. Yani kwa mitumi walikuwa akamwambia Nabii Musa, nyinyi mwana ya msikitini tuvua viatu. Mwenyezi Mungu Nabii Musa, fakhlana alayka, kwa nini avue viatu? Maana julikana viatu vinakanyaga najisi. Na akamwambia mambo hapa, akaangua kifudifudi, akaambia kifudifudi nini? Kifudifudi kusujudu. Basi wale walistaajabu, hapo hapo wakaslimu karibu watu 50 wakaslimu. Hii ndio dawa, na ndio inayotakana watu wafanye dawa, wende kila mahali. Watu wameacha, Sheikh Said ameacha family yake, akaenda Uganda, akazunguka kila mahali na huku akifanya dawa, na yote alipata baraka, alipata siri ya babu yake Habib Saleh. Habib Saleh alimzaa mamake Sheikh Saidi. Habib Saleh Kolamu ndio alioeneza ilmu na tarika, na siku hizi ndio siku zake aliyokufa hizi. Hii ni Muharram mwanzo mwanzo ile. Kwa tarehe 4, maana kesho kutafanywa hauli yake. Leo pia kufanywa hauli yake. Lakini Habib Saleh amekufa hivi hivi mwanzo wa Muharram. Sasa Habib Saleh walikuja watu kutoka Uganda kumrai Habib Saleh ende kwao akawatembelee. Habib Saleh akamwambia mimi sendi mahali. Habib Saleh kwa penda kusafiri kabisa. Mwenye Badawi kwa kupenda kusafiri. Mwenye Badawi paka amekuja paka huku Tanzania. Amekuja Babati, amekuja huku Tanga. Hata Babati kuna nyumba ambayo kwamba alikuwa kushikia hapo. Amekwenda haji Mwenye Badawi, amekwenda. Lakini Habib Saleh babake alikuwa na kalamu tu. Akamwambia Saleh ni mahali, lakini tawaletea mjukuu wangu. Habib Saleh ndio alomlea Sheikh Saidi. Akamwambia Said, nenda kafanye kazi huko. Sheikh Saidi basi alipokwenda, ile baraka na ile siri. Wajua watu wakubwa wakienda mahali huwa ni ishara, huwa ameshiriwa, ima ameshiriwa na mtu mkubwa ama ameshiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Habib Ahmad Shurut al-Haddad alitoka Hadramuti akaja Mombasa, ile ilikuwa ni ishara, hakuja kiyeye tu. Yani hawa watu pawa ishara, nenda mahala fulani fulani. Kwa hiyo Sheikh Saidi akaja Uganda na akafanya kazi kubwa, akasilimisha watu kubwa na akaweka hadrati za maulid na nini, akahuenda kirudi mpaka kaoa kule Uganda na akashirikiana na Habib Ahmad Mashhur al-Haddad. Kwa hiyo lile duka ikawa ni la kugawanya watu tu na kufanya dawa. Hili twaleta kwa kuwa Sheikh Saidi ni mmoja katika mawalii miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, na yeye katika huu mfungo nne huwa kuna ziara kule Mambrui, na nyinyi pia tunawalika mufike kule Mambrui. Kuna gari zinatoka Dodoma, gari zinatoka Kondoa, gari zinatoka Manyara huku, gari zinatoka Masangi, yani kuna hasta fulani, gari fulani, gari zinatoka Nzega, gari ya Dodoma iko. Ukienda kuuliza basi watakwambia utangojea pale Kondoa, mtakwenda kisha alafu mtarudi. Na ziara inakuja na wageni wengi sana, na wengi waongozao wageni ni watu wa kutoka Tanzania. Kwa hivyo Sheikh Saidi alikuwa ni walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni mchaji Mungu, ilikuwa ilmu, ndio mtu wa kwanza alifungua madrasa. Wakati wa nyuma alikuwa hakuna madrasa, watu wakisoma msikitini kwa mfano, lakini yeye akaweka harakati za madrasa, na alikuwa pia ni tabibu, alikuwa akitibu watu, tabibu tena wa ajabu, akitibu watu kimaajabu. Mtu mmoja alikuwa mgonjwa, akachukua ugali Huu unauliwa, akaja akampaka tu. Ule bwana akapona kwa ugali tufikirie. Akaonyesha ile karama yake. Wakati mwingine kuna mtu anaumwa, kila siku anaumwa, kila siku anaumwa. Akaambia nyinyi kitanda chake wekeni sehemu nyingine, akaweka, basi akapona. Na Mwenyezi Mungu alimpa karama, yani karama ni mambo ya ajabu. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi umpa karama, kama kumtilia nguvu, kama kutia nguvu Uislamu, kama kumpumbaza, kama kumlipa. Basi yeye Mwenyezi Mungu alimjalia karama, akapeleka gari kutoka sehemu za Nairobi njia mbaya bila kujifundisha, akapeleka gari. Na alikuwa ana mambo mengi sana, Mungu alimpa hodari wa kutengeneza. Sheikh Saidi ni babu yetu. Ilikuwa baada ya utabibu na ilmu na khutba na uongozi na nuru na baraka na kabuli, alikuwa mwanzo baada ya utabibu alikuwa ni injinia muhandisan, akijua kutengeneza gari. Gari akitengeneza, kujenga, alikuwa akijenga. Kule Uganda amejenga misikiti mitano kwa mkono wake, mingine amesaidia. Yani yeye ndio fundi, akaacha kazi ya dawa akawa ni fundi. Tena alikuwa ni hodari wa shabaha, kuachilia, akiweza kuachilia ndege na ndege ameruka kutulia, ndege anaruka na anampata kwa shabaha.
Salia Mtume.
Ndege anaruka na yeye akamjia shabaha. Na upishi ilikuwa ni ajabu, akijua kupika, akipika baskuti ya kutengeneza, baskuti ya kutengeneza. Na siku moja alichukua muhogo tunu, akaja akautengeza vyakula saba za muhogo tofauti tofauti, sio kwa kana za muhogo wa kuchemsha, muhogo kanga, muhogo wa chakula kingine, yani akatengeneza kila hivi hivi, basi namna hiyo, yani akatengeneza vitu. Na mwanzo kwa makanika, muhandisan, kisha tabiban, kisha tabakhan, kisha alikuwa akiatilia, na alikuwa na karama nyingi. Tutoe karama zake mbili, watu wengine wapendi. Ukitoa karama anakupinga, anakwambia hazifai, lakini lazima tutoe karama za kumzungumzisha mtu asiyozungumza na karama kumnyamazisha mtu anayezungumza. Yani kuna bwana mmoja anayezungumza, Sheikh Said akamfanya asizungumze tena, na kuna mwingine kwa hazungumzi akazungumza pale pale Mambrui. Sheikh Said katika kitu ambacho kwamba alokichukia ni kuomba na kuomba. Hata mzee wetu, wewe ukimfuata mzee wetu basi usiombe, ukiomba hujamfuata mzee wetu. Ustadh Muhammad alikuwa hataki kuomba kabisa, na Sheikh Said kabisa asema msikiti wa Riadha unu ikiwa hakuna majambi kila mtu aje na jambi lake, hakuna taa kila mtu ana taa ile kandi lake, hakuna maji, hakuna maji katadheni baharini, lakini msiombe. Alikuja huko Moshi akatoa khutba, yule mwalimu imamu akamchangia, bwana tuna sharifu wetu hapa mchangieni. Wengine masharifu na kuchanga haswa, yeye akachangiwa. Basi jamaa akakusanya hela, Sheikh Said akamwambia ngoja bwana, wewe imamu hela zao warudishe wenyewe. Ah, bwana sharifu akusema bala, na kama hukuwarudishia mimi siji tena hapa. Kama hukuwarudishia,
Sifa zake Mtume.
kama hukuwarudishia mimi siji tena. Sasa kuna bwana mmoja uketi pale karibu na bridge pale, yule bwana Mbulushi Mwarabu. Kuna mtu mmoja pale Mambrui akaenda paka hapo kwa Mwarabu. Wajua Arabu sana senti. Akamwambia bwana, nimekuja bwana, mmetumwa na Sheikh Saidi asema ataka hela. Yule bwana akamwambia mimi sina hela. Wauza duka. Sheikh Saidi asema fanya hivyo vote, fanya chini mpate hela. Sina bwana. Basi Sheikh Saidi atakasirika. Basi bwana ngoja hapa. Akapanda gari kaja Malindi akakopesha bwana. Akaja akampa. Kumbe la kutuma na Sheikh Saidi amejuma yetu. Siku ya pili yule bwana amekuja Mambrui kwa Sheikh Saidi. Sheikh Saidi bwana amekuja kuomba msamaha. Msamaha nini? Ulikuja taka hela nilikuwa sina nikakucheleweshea. Niseme mimi? Akamwambia umemtuma mtu gani? Mtu fulani. Sheikh Saidi akakasirika. Mwiteni huyo mtu. Kwa bwana akaitwa. Sheikh Saidi akamwambia wewe nani alikutuma ukachukua pesa? Mimi nimekutuma. Sheikh Saidi akakuja kumzaba kibao. Unajua Sheikh Saidi alikuwa mkali sana.
Nuru Muhammad.
Yani akapiga kile kibao cha nusu ya Nabii Musa, unajua? Nabii Musa alimpiga mtu kibao akafariki pale pale. Yeye alimpiga cha hapa, basi yule bwana hakuongea tena. Akahazungumzi tena. Ndio mpaka mwisho wa umri wake hakuzungumza tena. Kwa nini akamzulia kwenda kumuombea naye hakumtuma, naye hakumtuma na hataki. Nganga kama amemtuma sali au kama ataka akampiga huyo wa kwanza, huyo akanyamazishwa. Sasa kwa mwingine tumjua aitwa Mzee Ramadhani. Mzee Ramadhani mtu wa Uganda, atoka kule sijui ni mji gani Musa, sehemu za Arua kule. Kuna mji mmoja sehemu za Arua, msikiti uko juu ya mlima, nimesahau jina lake. Huyo Mzee Ramadhani alikuwa ni mwanajeshi. Alizungumza na alikuwa hajui kuongea kabisa. Yeye alikuwa hajui kuzungumza. Bubu ananyamaza. Haya, hazemi. Sasa siku hiyo akaja akafanya ziara kule Mambrui, na yeye hajui kusema, akalala akamuota Sheikh Saidi. Alipomuota Sheikh Saidi, Sheikh Saidi akamwambia una shida gani? Akamwambia mimi sijui kuongea. Yaani unajua usingizini utaongea hata kama huongee eh? Usingizini utakufunga mdomo, ajabu usifunga mdomo azungumza. Umefunga macho waona. Eh? Sheikh Saidi akaja akampiga kofi moja tu. Kimpiga yule bwana akiamka asubuhi azungumza, tumswalie Mtume. Anazungumza. Toka azaliwa hajazungumza, sasa ameanza kuzungumza. Basi akazungumza yule bwana, kwa kuwa amezungumza akasema, na mimi naweka nadhiri sitohama tena Mambrui mpaka nizikwe hapa. Siondoki. Mimi sizungumzi leo, nimezungumza basi siondoki. Akaketi pale. Sasa kitu cha ajabu, watu wake wa kwao wakanamrai ende kwao. Unajua Uganda ilitokea vita ile Uganda Tanzania, unajua vile? Sasa watu wa Uganda wengi wakaja kule Kenya. Wakaambia bwana vita ndo bwana. Ah, mimi siwezi kuja, mimi nishasema mimi nitakufa hapa. Mimi nimesema nziko na Sheikh Said. Jamaa wakamrai, wakamrai, wakamrai. Basi akasema acha niende nikatembelee kisha nitarudi zangu Mambrui. Akampanda gari kutoka Mambrui. Akifika Nairobi, sasa shakata tikiti ya gari ya kwenda Uganda. Vile hata kwenda kwenye gari akaja akaanguka pale stage. Basi akaanguka, alikufa kabisa. Yaani alifariki anapanda gari kwenda Uganda. Maana alitia nadhiri, mimi nataka nife Mambrui, kwa nini ningeenda kafa huko? Basi ikabidi sasa yule maiti sasa fanya arudishwe Mambrui. Yaani hii ni kwa kuwa maana Saidi ni mtu mwema, na si inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wema. Mwenyezi Mungu atubarikie, atupe kheri za duniani na kheri za akhera, atujalie min alladhina yastami'una qawla fatabi'una sana. Na inshallah ziara itakuwa mwezi ujao tarehe 12 na 13 na 14. Mwenyezi Mungu abarikie na mama zetu, Mwenyezi Mungu abarikie na watoto wape elimu. Kwa haya tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fatabi'una sana. Wallahu rasulu alam.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
Asante. Asante.